Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. As I told you before kwamba Kelly bwana anaumwa, au sio? Kwa hiyo utakuwa na mimi together kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa siku ya leo na kuanzia kesho manake atarudi. So anaumwa kichwa. Unajua bwana watu anywi maji mengi, au sio? Nimemshauri hapa anywi maji mengi, lakini ni mbishi kweli kweli. Anaumwa kichwa jamaa. Kwa hiyo kichwa nasikia kinagonga pa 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 pa. Kwa hiyo manake sasa ameenda kupumzika. Sasa story kubwa ambayo nataka niwasogezee ni kuhusiana na kitu ambacho kwa sasa hivi bwana kinazungumziwa sana mitandaoni, kinaongelewa mno. Kinaongelewa mno na hiki kitu bwana kinamhusu BenPol. BenPol kabadili dini bwana. BenPol kabadili dini kwa sababu tunafahamu kabisa alikuwa ni Mkristo na kuna ngoma ambayo aliimba juzi juzi hapa akishirikiana na mtu ambaye anaimba nyimbo za gospel, nani huyo? Goodluck, au sio? Goodluck, ngoma ambayo inaitwa Mama. So sasa huyu BenPol aliimba mle. Kwa maana yake ni Mkristo, yani alikuwa ni Mkristo. Watu wengi tulikuwa tunafahamu hivyo. Sasa BenPol kabadilisha dini bwana. Kabadilisha dini na amekuwa Muislamu. Na hapa hivi kuna hiki kiapo ambacho kinaonyesha kabisa kwamba BenPol kaweza kubadilisha dini kutoka kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu. Na sasa hivi BenPol anajulikana kwa jina la Behnam. Anajulikana kwa jina la Behnam. Behnam. Sasa hapa kuna maneno kwa hapa hivi chini ambacho kama ni kiapo hivi ambacho kinaonyesha kweli huyu kaweza kubadilisha dini. Sasa hapa hivi kuna anasema kwamba mimi Behnam P nani huyo Mnyangara sijui, anasema kwamba niliyetajwa hapo juu nimekiri na kutamka kwa dhati nimekiri na kutamka kwa dhati na uzito unaostahiki kuwa tangu leo hii tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2020 nimebadili dini na kuwa Muislamu na anasema kwamba na nimeazimia kuendelea kuwa Muislamu mpaka mwisho wa uhai wangu. Anasema kwamba mpaka mwisho wa uhai wangu hapa duniani na nitakapokuwa nimekufa, anasema kwamba basi mazishi yangu lazima yafanywe kwa mujibu wa mila na desturi za Kiislamu. Anasema kwamba zinazolandana na Qur'an na Sunna ya Mtume Muhammad, Mtume mtukufu Muhammad, au sio? Sasa ni kiapo ambacho huyu BenPol kinaonesha hapa amekiapa hicho cheti hicho. Ni jambo kubwa, ni jambo kubwa sana. Sasa ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram na naona hapa watu wengi sana wamekuja kumpongeza. Wa kwanza kabisa alikuwa ni Diamond Platnumz, yeye ndo amejitokeza hapa na kumpongeza bwana, au sio? Diamond anasema kwamba mashallah. Namuona hapa Lil Ommy amekuja kusema kwamba yahe, ubwabwa umechapwa kimya kimya nini. Watu wengi wanadhani kwamba labda mwamba atakuwa amepata mwanamke mwingine na nini. So Lil Ommy anasema kwamba ubwabwa umechapwa kimya kimya nini. Kuna huyu hapa anasema kwamba umeamua kujiita Taris, sio? Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba wow, kwa sababu kwamba my brother, kwa sababu kwamba huyu ni Dula Planet anasema mashallah. Jina tu hujasema shekhe, lakini tayari kashasema kwamba anaitwa Behnam, au sio? Huyu hapa mwingine anasema kwamba mashallah. Kuna huyu hapa ni Official Fido anasema mashallah ya bibi, ala kuongoze shehe wangu. Kuna sasa kwamba huyu ni Khadija Mwanamboka anasema Allah akubariki my brother. Kuna huyu hapa anasema kwamba anasemaje, mashallah, mashallah my brother. Kwa sasa kwamba kakaangu nimefurahi sana kuhamia katika dini yetu pendwa. Kwa sasa kwamba mashallah mabrok.
Naona hapa Mwana FA anasema kwamba mashallah, alhamdulillah. Naona hapa Ommy Dimpoz yeye amekuja na kusema kwamba mabrok mabrok. Naona hapa Soudy Brown amekuja na kusema kwamba naam, au sio? Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo naonekana bwana wamefurahishwa sana na kitendo cha Juma Lokole kuweza kubadilisha dini na kuhamia katika dini ya Kiislamu, au sio? Lakini vile vile haikuishia tu hapo. Juma Lokole pia ni moja kati ya mtu ambaye amemposti sana bwana, amemposti sana, amemposti sana, amemposti sana huyu BenPol. Na kuja hapa naona kama hapa ameandika kwamba mwaga makopa mengi sana kwake. Anasema kwamba mwaga makopa mengi sana kwake. Naona hapa anasema kwamba gonga like I say kama unaamini Yesu ni Mungu. Kwa sasa kwamba hapa sasa kunaanza sana na mabishano tena ya dini, au sio? Hapa naona hapa ni mabishano ya dini hapa, kitu ambacho hakipendezi. Naona pia akaja akasema kwamba sasa Behnam, yani kaka yangu sema tu naitwa Beka jamani, au sio? Kwamba huyu Juma Lokole naona ameamua kumrahisishia mambo kwamba kuliko kuitwa Behnam basi aseme kwamba anaitwa Beka kwa kifupi. Huyu hapa anasema kwamba gonga like kama unaamini. Huyu naona anajirudia rudia. Kuna sasa kwamba anasema kwamba gonga like kama unaamini Yesu ni Mungu. Kwa sasa kwamba yani anahangaika huyu kaka. Kuna sasa kwamba anasema kwamba anasemaje huyu kwamba dini amebadili. Nasikia bwana akapata mchumba wa kike ambaye anaitwa sijui Ashura. Watu walivyoanza kuzusha mambo. Nimeona hapa pia Juma Lokole hapa naye pia ameweza kuongea hicho kitu kwamba huyu mwamba akapata karembo bwana. Amepata karembo ambako kamembadilisha dini. Huyu hapa Juma Lokole amekuja hapa kuposti na kusema kwamba jamani, kapata mchumba anaitwa Highlight. Anakisema kwamba kaka, hongera sana, karibu sana, kwamba hongera sana na karibu sana. Unaona kwamba anasema amepata mchumba, amepata mchumba ambaye ni anaitwa Highlight. Sasa watu wengi pia wanasema kwamba kitendo cha BenPol kuweza kubadili dini manake ni kiashiria tosha kwamba ndoa yake imevunjika, kwa sababu ndoa yake walikuwa wamefunga katika dini ya Kikristo, au sio? Yeye pamoja na yule ANERLISA yule mke wake, kwa sababu alikuwa ameshafunga na ndoa, kwa mke wake wa kule Kenya. Kwa sasa hiki kitendo, kwa sababu juzi juzi hapa kulikuwa na tetesi kwamba hawa watu wamevurugana, hawaelewani, au sio? Sasa kitendo cha BenPol mpaka kuja kubadilisha dini maana yake ni kwamba wameshaachana na yule mwanamke, kwa sababu right, kama ni swala zima la kubadilisha dini basi wangekuwa wote kwa pamoja, au sio? Wangekuwa wote kwa pamoja, yeye pamoja na mke wake. Lakini kwa sasa hivi anaonekana BenPol tu mwenyewe, kwa maana yake yeye pamoja na mke wake kuishi naye, Waswahili wanasema ndo basi tena, mapenzi zero, mapenzi o, mapenzi hamna tena, kila mmoja ameramba 50 zake. BenPol kalamba 90 zake, huyo naye kalamba 90 zake, 180, 20 zinabaki za walimwengu au sio? Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanapenda ile couple, watu wengi walikuwa wanapenda the way ambavyo wanaishi, mpaka akina Karima Story walikuwa wanasema da, moja kati ya mahusiano ambayo yapo strong ni ya hawa watu wawili, lakini ndio hivyo, jini mkatakamba kashafanya yake. Kwa hiyo sasa hivi kila mmoja iko ndichi, au sio? Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.